Naomba mkaribishe jirani yako, mwambie karibu PHM Forest Kadege. Mkaribishe tu, hata kama wewe mgeni, mkaribishe tu. Tunaweza tukampigia Yesu makofi sasa. Amina, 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 amina. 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 Yaani mimi natamani kila mmoja awe na furaha kabisa. Amina. Amen. Jamani, kupoteza muda kuja nyumbani kwa Bwana si rahisi. Umeacha kitanda chako 6 kwa 6. Siku hizi mnalalia kitu gani? Sio mablanketi, unalalia ni siku hizi? Maduvet. Uliacha nyumbani, umekuja kwa ajili ya nani? Basi mwambie jirani uwe na furaha wakati wote. Amina. Nimepewa dakika 10 tu za ufunguzi. Mimi ninakupenda sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Asante kwa kuja kwako. Amina. Sijui nani atanisomea haraka, Ngonile yupo au nani? Ili tuende mara moja kwa kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba na tuanze na habari za maombi, maana bila maombi haikuwezekana kupata tarehe nzuri kama leo, si ndio wapendwa? Vijana wamefunga, wameomba, ndio maana tumeweza kufanikiwa hata tumeiona tarehe ya leo. Wakati tunaiona tarehe ya leo, wenzetu wengine wanaumwa, wengine wamelazwa, wengine wamefiwa. Wewe na mimi tumebahatisha kuiona siku ya leo. Mshukuru Mungu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nifungulie kitabu mara moja. Nani atanisomea? Au nisome mwenyewe? Marko, tuanze na Marko 11 mstari wa 24. Kama Ngonile hayupo basi na mwingine yote yule ambaye anaweza kusoma haraka haraka.
Marko mstari wa 11, amini sura ya 11 mstari wa 24.
11:24 ndiyo.
Nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe vijana. Haleluya.
Amen.
Amen. Unapoomba usiwe na wasiwasi. Amini kwamba yamekuwa ya nani? Tarehe ya leo tuliiomba, Mungu amefanya, imekuwa ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote unapoomba hakikisha kwamba limekuwa ni la kwako. Usiwe na wasiwasi. Mungu hapendi roho ya kusita sita. Anapenda unapoomba uamini kabisa kwamba hili nimeshalipokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini mkesha huu ni wa nani? Ni wa kwetu. Haleluya. Kusifu na kuabudu ni kwa nani? Amina. Mungu atusaidie sana. Unapoomba usiwe na wasiwasi. Ninaamini una maombi mengi hapa, kila mmoja tungesimama, kila mtu atamke ombi lake. Naamini kila mtu ana maombi anayotaka yeye, si ndio wapendwa? Basi hilo unaloliomba sasa katika maisha yako wewe, amini kwamba limekuwa la nani? Na usiwe na wasiwasi kabisa. Mungu akubariki sana. Amina, haleluya.
Amen.
Nisomee Wathesalonike wa kwanza tuone 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Aliyekuwa ananisomea amesoma vizuri sana. Mungu akubariki.
Wathesalonike wa kwanza 5:17 nitasoma.
Ndiyo, 5 mstari wa 17.
Ombeni bila kukoma.
Ndiyo.
Yes.
Soma vizuri, rudia tena.
Tatizo la kiufundi.
Anayeomba ni nani? Anayesoma ni nani?
Simu.
Ninasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Amen. Amina.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Ndiyo.
Anasema ombeni bila kukoma. 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Inatosha sana. Anasema tuombe bila kufanya nini? Kanisa la Bwana, tuombe bila kufanya nini? Usikome kuomba kila itwapo leo, hakikisha unaomba. Katika mkesha huu tunaendelea kuomba. Haleluya. Maana bila maombi hatutaweza jambo lolote. Kwa ufahamu na akili zetu hatutaweza kufika mahali. Lakini katika maombi tutamuona Bwana akifanya miujiza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako omba bila kukoma. Mimi nimekutuma, mwambie jirani yako omba bila kukoma. Wakati wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbuka katika mkesha huu Kuomba ni muhimu sana sana. Usije ukafurahia alafu bila kuingia kwenye maombi. Maombi ndio silaha, maombi ni mkono wa kuchukulia vitu kutoka kwa Bwana. Maombi yana majibu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba ufumbe macho niombe, dakika zangu zimeisha. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kuinua kwa wema na ukuu wako. Asante Bwana kwa tarehe nzuri hii ambayo vijana wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukutumikia wewe, kwa ajili ya utukufu wako. Sifa na utukufu tunakupatia wewe Mungu wetu uliye hai. Asante kwa wote waliofika mahali hapa, si kwamba hawana kazi, la hasha, wamekuja kwa sababu wanakupenda Mungu wetu. Baba yangu na Mungu wangu, naomba kusanyiko hili isiwe bure kufika mahali hapa Bwana. Tembea katikati yetu, Roho Mtakatifu yatamia ibada hii. Tunapoianza tukamalize pamoja na kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uongozi wa vijana wa mahali hapa, na asante kwa wageni wote waliofika mahali hapa. Tunapoianza tuache mahali hapa, utakuwa nasi. Kitabu chako cha Zaburi 133 unasema tukae katika umoja, na unapenda kukaa katika umoja, ndipo baraka za Bwana zinaamuliwa mahali hapo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakuwa nasi na utamaliza pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu tukiomba na kushukuru, wote tuseme amina. Amina, amina, amina. Amina. Unaweza kupiga makofi mengi mengi sasa. Mengi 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 tu. Mengi mengi. Basi.
Unaweza kupiga makofi ya juu taratibu.
Mapigo yake nani ashindane naye? Ukuu wake amnyang'anye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, vita mapigo yake nani ashindane naye? Ukuu wake nani amnyang'anye? Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, vita yake nani apigane naye? Mapigo yake nani ashindane naye? Ukuu wake nani amnyang'anye? Bwana wa majeshi. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, vita yake nani apigane naye? Mapigo yake nani ashindane naye? Ukuu wake nani amnyang'anye? Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi,
Tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi tunaye.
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 Tunaye Bwana. Wote. One, two.
Wewe.
One, two. Ai. Wewe. One, two, ai. Sema tunaye Bwana.
Bwana wa majeshi tunaye.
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 Tunaye Bwana. One, two. Ai. Wapi wewe? Wimbo. One, two, go. Mbinguni itakuwaje? Kwa Baba itakuwaje? Tutashangilia kwa Baba ima kwa Baba itakuwaje? Mbinguni itakuwaje? Kwa Baba itakuwaje? Tutashangilia kwa Baba. Kanisa liusikie mbinguni.
Ambavyo tunacheza siku hii.